Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin leo Jumanne amepongeza kile alichokiita ushirikiano wenye nguvu baina ya vikosi vya Marekani na Kenya wakati alipokutana na vikosi vya nchi hizo mbili katika kambi ya Simba huko Manda Bay, Kenya. Asilimia 63 ya kemikali zinazotumiwa na wakulima kuua wadudu, vimelea na magugu kwenye mimea wakiwa shambani ni hatari. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine hapa studioni naitwa Mary Mgawe. Utakuwa na mimi kwa nusu saa nzima ya matangazo haya. Tunaanza na taarifa kwamba waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin leo Jumanne amepongeza kile alichokiita ushirikiano wenye nguvu baina ya vikosi vya Marekani na Kenya wakati alipokutana na wanajeshi wa nchi hizo mbili katika kambi ya Simba huko Manda Bay, Kenya. Ni mfano wa ushirikiano, alisema Austin, unafanya kazi bega kwa bega kila siku, kusaidiana kila mmoja, mnafanyia kazi masuala muhimu ya usalama. Marekani na Kenya Jumatatu zilitia saini mkataba wa ulinzi wa miaka 5 wenye lengo la kuimarisha juhudi za kupambana na ugaidi Africa Mashariki na kusaidia juhudi za Kenya kuongoza ujumbe wa usalama kwenda Haiti. Austin amesema Marekani inaishukuru Kenya katika kupambana na changamoto za usalama katika eneo lote ulimwenguni na ameishukuru nchi hiyo kwa kuwa tayari kuongoza jeshi la kimataifa la usalama kupambana na magenge ya uhalifu huko Haiti. Ameongeza kuwa utawala wa Biden utafanya kazi na bunge kuhakikisha utolewaji wa dola milioni 100 ya fedha ilizoahidi kwa ajili ya ujumbe wa Haiti wiki iliyopita pembeni ya mkutano mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, Austin ametoa wito kwa mataifa mengine kufuata mfano wa Kenya na kutoa maafisa zaidi, vifaa, msaada, mafunzo na fedha katika jeshi la kimataifa la usalama la Haiti. Kenya iliahidi kutoa maafisa usalama 1000 kupambana na magenge ya uhalifu ambayo yameongezeka tangu mauaji ya Julai 2021 ya Rais wa Haiti Jovenel Moise. Na kwa mujibu wa shirika linaloshughulika na ukulima wa asili nchini Kenya la Root to Food, asilimia 63 ya kemikali zinazotumiwa na wakulima kuua wadudu, vimelea na magugu kwenye mimea wakiwa shambani ni hatari. Utafiti wa shirika lisilo la kiserikali wa shirika hilo unaashiria kuwa asilimia 44 ya dawa hizi zimepigwa marufuku barani Ulaya ila zinatumika nchini Kenya. Zainab Saidi ana taarifa zaidi kutoka Nairobi.
Evans Mwene ni mkulima wa mboga na matunda nchini Kenya. Mwene ni miongoni mwa mamia wakulima ambao wao hutumia dawa za kuua wadudu na vimelea au hata magugu wanapovamia mimea yao shambani.
Tuta ikiingia hapa ndani ni kwa muda mchache tu imetoboa kila. So unapata wakati unaenda una harvest, ukienda ku grade unapata percentage mingi unatupa, kwa sababu hakuna mtu atakuja kukununulia ile kitu ambapo imekuwa damaged. Wanataka ile kitu iko fresh na haijakuwa damaged. So kitu number one ni wewe kuhakikisha ya kwamba umecontrol pests and diseases kwa shamba yako.
Kama ilivyo kwa wakulima wengi, Mwene pia anafahamu madhara ya matumizi ya kemikali hizi, lakini anakinyoshea kidole serikali kwa kuziruhusu sokoni.
Unapata mkulima kwa kweli anaona ameafektiwa, na hiyo wakati ndio sasa ameanza kuvuna, anaenda anachukua dawa ya 14 days, pH yake ya 14 days, ameenda amepiga pasipo kuangalia na kusoma yale maagizo. So vile amepiga, amesema sasa after one week yeye ataenda harvest. So akienda kuvuna na dawa kweli pale inasema 14 days, hiyo dawa bado ingali. Unaona? So inafaa imalize kwanza yale siku ambayo imesemekana ndipo aenda kavu. Lakini wamekuwa na tamaa ya kusema sasa I'm just chasing the market.
Baadhi sasa wanahofia iwapo hatua za haraka hazitochukuliwa, bidhaa zao huenda zikakataliwa katika soko la kimataifa. Ripoti ya Root to Food inasema takriban dola milioni 72.7 zilitumika mwaka 2020 kuzuia maradhi na wadudu kwenye mimea na wakulima nchini Kenya.
Wataalam wanahoji kiwango hiki ni juu zaidi na wakati umewadia wakulima washauriwe kuhusu kilimo ikolojia. Daktari Harun Warui ni msimamizi wa mipango wa shirika la Route to Food.
Ni jukumu letu sisi kama wakulima kuona ya kwamba do we want short term gains ama tunataka long term gains. In terms of long term gain, utaendelea kutumia huu mchanga wako hata kwa vizazi vijavyo bila kuharibu rutuba, kuharibu ecology ya lile shamba lako.
Serikali imelaumiwa kwa uwepo wa madawa ambayo yamepigwa marufuku katika baadhi ya mataifa ya Uropa na kuendelea kutumika na wakulima. Swali ni je, ipo mipango ya kuondoa madawa haya sokoni?
Kitu moja nataka kusema ni kwamba hakuna nchi inaweza endelea kaa huna chakula ya watu na watu hawana afya. So hizi vitu mbili kaa haziko, hata ukitoa na watu wakuwe na njaa, wakuwe na magonjwa, hatutaendelea because pesa mingi sana itakuwa inaenda kutibu magonjwa.
Wadudu na vimelea wanasalia changamoto kwa wakulima wengi, na japo wengi wanahakiki matumizi ya dawa za kuwaua ni hatari kwa wale wanaokula chakula kinachotoka katika mashamba haya, wanasema hawana budi kutumia ili waweze kunakili faida. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.
Kazi nzuri Zainab. Na wakati hayo yanaendelea huko nchini Kenya, hapo Malawi, Rais Lazarus Chakwera wa Malawi amesema kimbunga Freddy cha hivi karibuni kimetaabisha nchi yake na kusababisha vifo kwa watu wengi, kukosesha makazi na kuharibu maisha na miundombinu ya watu wengine. Kwa mujibu wa rekodi rasmi ya serikali, idadi ya vifo kutokana na hali hiyo ambayo ni mbaya ya hewa ilikuwa takriban 507, wakati wengine 500 hawajulikani walipo na zaidi ya watu 553,600 wamekoseshwa makazi. Rais alipongeza juhudi za pamoja za marais wa zamani Bakili Muluzi na Joyce Banda kutafuta fedha za kusaidia kujenga tena nyumba. Wakati huo huo, makundi ya kiraia yamesema rais ameshindwa kutekeleza ahadi zake na wanamtaka ajiuzulu. Wanalaumu utawala wake kwa upungufu wa mahindi na kushindwa kuboresha hali ya maisha. Wamelaumu pia serikali kwa kutumia taasisi za serikali ikiwemo polisi kukandamiza waandamanaji.
Cyclone Freddy has left a trail.
Kimbunga Freddy kimesababisha vifo na uharibifu katika nchi yetu kwa njia ambayo hatujawahi kushuhudia. Wakati wote unapozungumzia zaidi ya watu 1,000 wamekufa, unazungumzia kuhusu watu milioni 2.6 walioathirika, kwa sababu karibu watu 700,000 wamekimbia makazi yao, na mengi makubwa unapozungumzia madaraja 45 yamebomoka, miundombinu imeharibiwa, unazungumzia kuhusu mazao ambapo shamba zima limesombwa na maji.
When you're talking about 45 bridges knocked out, Zambia, Tanzania, Mozambique, and Zimbabwe.
Zambia, Tanzania, Msumbiji, unajua, na Zimbabwe, Botswana wamekuja na kusaidia, na hata baadhi yao na timu za kutafuta na uokoaji. Kwa hivyo unapoweka haya yote pamoja, hakuna njia unaweza kuhesabu, na katika maisha yaliyookolewa na waliohudumiwa, ingawa hata sasa hatuna kila mtu kwenye kambi, lakini wengi wamepelekwa.
Lives that were saved and with lives that were ministered to.
Rais wa Malawi Chakwera alikuwa anazungumza na mwandishi wa habari wa VOA Peter Clottey pembeni ya mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York. Na katika habari nyingine, rais wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC ametoa wito wa hatua za haraka kuchukuliwa kuwasaidia wakimbizi wa Sudan waliokimbia mzozo unaoendelea katika nchi jirani ya Chad. Mirjana Spoljaric Egger hivi karibuni alikuwa Chad kufuatilia hali ya kibinadamu huko. Pia ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kushirikiana na ICRC na makundi mengine ya kibinadamu kushughulikia mahitaji ya haraka kwa wakimbizi.
What I saw is a humanitarian situation.
Kitu nilichokiona ni hali ya kibinadamu ambayo inatia wasiwasi mkubwa na inahitaji kushughulikiwa kwa haraka. Unachokiona ni maelfu ya watu wanaokuja kutoka magharibi kuingia katika eneo ambalo haliwezi kumudu watu wengi. Kwa sasa idadi ya wakimbizi inazidi idadi ya wenyeji mara 10 ya miundombinu ya ndani ambayo hawana uwezo wa kuhimili idadi hiyo.
In a position to absorb these numbers, and many of them, if not most.
Na wengi wao, na kama sio wote, ni wanawake na watoto.
Kwa hivyo basi inabidi tuungane pamoja kuleta rasilimali kwa ajili ya watu hawa ili wawe na chakula cha kutosha, dawa na makazi ya kutosha. Vyote hivi ni muhimu kwao. Kwa kweli napongeza ukarimu wa Chad na nchi zote jirani katika kuwakaribisha wakimbizi hawa, lakini nchi hizi zinahitaji msaada ili kuwatunza wakimbizi na kuhakikisha kwamba haisababishi mivutano.
And to make sure that it doesn't create tension.
Bunge la Wawakilishi la Seneti Marekani leo limepanga kuchukua njia tofauti katika vita juu ya matumizi ya serikali wakati zimesalia siku 5 hadi tarehe ya mwisho ambayo inaweza kulazimisha maeneo mengi ya serikali kufungwa kwa mara ya 4 katika mwongo mmoja. Seneti inayodhibitiwa na Wademokrat inapanga kupiga kura juu ya mswada wa ufadhili wa kusimamishwa uungwaji mkono wa msaada wa pande mbili ambao utapelekea serikali kuendelea kufanya kazi baada ya fedha zake kuisha usiku wa manane Jumamosi, hatua itakayotoa nafasi kujadiliana zaidi kuhusu matumizi ya mwaka mzima. Wakati huo huo, spika wa baraza la wawakilishi Mrepublican Kevin McCarthy amelenga kusitisha uasi wa wanachama wenye msimamo mkali wa baraza lake mwenyewe, akitaka kusukuma mbele miswada minne ya matumizi ya mwaka mzima ambayo inaangazia vipaumbele vya kiconservative na kutokuwa na nafasi ya kuwa sheria. Bunge limeshawahi kufunga serikali mara 14 tangu mwaka 1981, ingawa pengo la fedha za matumizi ya serikali zilidumu kwa siku moja au mbili, na hatua hiyo haijawahi kuwa na matokeo yoyote makubwa katika uchumi wa dunia. Na moja kati ya matokeo makubwa kufuatia vikwazo vilivyowekwa Niger na Jumuiya ya Uchumi ya Africa Magharibi ECOWAS ni mandhari ya mamia ya malori ya mizigo yaliyokwama kwenye mpaka kati ya Niger na nchi jirani ya Benin. Na wakati huo huo, mamia ya watu wakitumia mitumbwi na maboti kusafiri kati ya nchi hizo baada ya baraza la kijeshi la Niger kufunga daraja kuu kati ya mji wa Malanville, Benin na ule wa Gaya nchini Niger. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi.
Msururu mrefu wa mamia malori unaonekana kufika umbali wa kilomita kadhaa karibu na mpaka wa kaskazini wa Benin na Niger, yakiwa wamepakiza mizigo ambayo nyingi zinaharibika na madereva wakiwa wamekwama kwa karibu miezi miwili sasa. Abdulmajid, msaidizi wa dereva kutoka Niger, anasema walitoka Benin karibu siku 50 zilizopita na wamekwama hivi sasa katika mji wa Malanville.
Nous, on a chargé conteneur.
Tumepakiza makontena na yamejaa matairi. Kwetu sisi ni afadhali kidogo, lakini kwa wengine waliopakiza mpunga yote imeloa.
Nous, c'est un peu mieux. Mais les autres qui ont les riz, tout c'est mouillé.
Unga wa mhogo umeloa kutokana na mvua na hata kuoza.
Les garis, c'est mouillé. Tout c'est gâté.
Sasa madereva wanasema si vikwazo dhidi ya mapinduzi na kufungwa kwa mipaka ndio inaokera zaidi, bali ni shehena zao kuoza na wameishiwa fedha na hawana mawasiliano na familia zao.
On n'a rien. On est ici. Si on a tombé malade ici, on est ici.
Hatuna chochote kilichobaki na bado tuko hapa.
Il n'y a rien.
Tukiwa wagonjwa, hakuna kituo cha kutupatia huduma.
S'il te plaît, dans cas nous faire une effort de nous ouvrir, nous, on va passer.
Tafadhali waambie wafanye jitihada ili kufungua mpaka tuweze kupita, watuonee huruma.
Jumuiya ya mataifa 15 ya ECOWAS ililiwekea vikwazo vya kiuchumi na kibiashara baraza la kijeshi la Niger na kuitishia kwamba itaivamia ili kurudisha utawala wa kidemokrasia. Kutokana na hatua hiyo, baraza la kijeshi linaloongozwa na Jenerali Abdourahamane Tchiani lililomwondoa madarakani Mohamed Bazoum liliamua kufunga daraja kuu linaounganisha nchi yake na Benin. Kituo cha Malanville kimegeuka hivi sasa kuwa mahala ya kuegeza malori ambako madereva wanalala, wanacheza karata, wanapika na kujaribu kukabiliana na maisha ya siku hadi siku wakisubiri suluhisho kupatikana. Mapema mwezi huu Umoja wa Mataifa umesema karibu tani 7,300 za msaada wa chakula uliokuwa unapelekwa Niger umekwama kutokana na kufungwa kwa mpaka. Vikwazo hivyo vimesababisha bei za bidhaa kupanda na kuwepo na upungufu katika mataifa jirani kama vile Ghana, Ivory Coast na Togo upande wa kusini. Kabla ya mapinduzi, gunia la kilo 100 la kitunguu lilikuwa linauzwa Ghana kwa dola 61. Hii leo likipatikana ni dola 105. Niger ni mzalishaji mkuu wa kitunguu, mtama na unga wa mhogo katika kanda hiyo.
Mbali na tatizo hilo, usafiri wa raia katika nchi hizo mbili pia umeathirika vibaya, na hivyo kuwalazimisha wakazi kutumia ngarawa za hatari na maboti kuvuka mto Niger kuweza kufanya safari zao. Chabi Nuru ni mchukuzi wa mizigo.
Il y a des syndicats. Chaque cas qui vient, on a un groupe.
Hapa kuna vyama vya wafanyakazi. Kila basi au gari linalofika hapa linaleta makundi ya abiria.
Et le groupe, les passagers, et ils viennent nous donner les pirogues. Et la sécurité aussi, les policiers viennent faire leur travail correctement.
Wanatukabidhi alafu tunawapeleka kwenye waendesha ngalawa.
On les apprécie.
Polisi pia wanakuja na kufanya kazi zao.
Oui, on les apprécie. Avec ce qui se passe.
Tunawashukuru, lakini tunatumaini serikali itafungua mpaka.
Mais on souhaite le gouvernement, pour que le gouvernement, ils n'ont qu'à essayer d'ouvrir la frontière.
Boti ambazo zilikuwa zinasafirisha mafuta kwenye mto Niger zimeacha biashara hiyo kwa sababu hakuna tena mafuta kutokana na vikwazo na usalama umeongezeka. Hivyo hivi sasa zinasafirisha kila kitu kuanzia pikipiki, chakula, mifugo pamoja na binadamu. Na abiria wanasema bei zimepanda mara 10. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, basi tuelekee chumba chetu cha habari kujua mengi zaidi yanayoendelea huko, ambapo hivi sasa tunaungana na mwenzangu Kenneth Bwire kutuarifu. Kenneth.
Asante. Maafisa nchini Africa Kusini wanasema inahofiwa kuwa watu waliopotea baada ya kutokea dhoruba kali katika jimbo la Western Cape wamefariki. Dhoruba hiyo ambayo serikali ya mtaa imeita ni janga imesababisha uharibifu mkubwa na mafuriko mabaya. Afisa mkuu wa mawasiliano katika jimbo la Western Cape amesema kwamba dhoruba hiyo imesababisha uharibifu mkubwa wa nyumba katika mitaa ya mabanda. Tathmini kamili ya uharibifu huo inatarajiwa kutolewa dhoruba hiyo itakapomalizika. Maafisa wa utabiri wa hali ya hewa nchini Africa Kusini wamesema kwamba huenda mafuriko zaidi yakatokea wakati dhoruba hiyo inaelekea sehemu nyingine za Africa Kusini kutokea sehemu za mashariki. Familia za Waarmenia waliochoka na wenye njaa zimeonekana barabarani wakikimbia makwao katika eneo la Nagorno-Karabakh ambako wapiganaji waliotaka kujitenga walizidiwa nguvu. Waarmenia waliokuwa wanaishi Karabakh ambayo ni sehemu ya Azerbaijan ambayo Baku ilikuwa imeshindwa kuidhibiti tangu kuanguka kwa Umoja wa Sovieti walianza kutoroka makwao wiki hii baada ya wanajeshi wake kushindwa nguvu katika operesheni ya jeshi la Azerbaijan. Karibu raia wa Armenia 13,550 kati ya 120,000 waliokuwa wanaishi Nagorno-Karabakh wamewasili Armenia katika siku ya kwanza ya kuondoka eneo hilo. Mamia ya magari na mabasi yamejaa mizigo yakiteremuka milima ya Azerbaijan. Baadhi yao wamehama eneo hilo wakitumia magari ya kubeba mizigo na matrekta. Naibu mkuu wa jeshi la Canada Meja Jenerali Peter Scott amesema kwamba ushirikiano wa ulinzi kati ya India na Canada haujaathirika na mzozo unaoendelea wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Scott yupo New Delhi katika mkutano wa wakuu wa jeshi kutoka India na mataifa yanayoguza bahari ya Pacific, Indo-Pacific. Meja Peter Scott amesema kwamba ujumbe wake upo New Delhi kujenga ushirikiano kati ya majeshi. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau alitangaza wiki iliyopita kwamba mashirika ya ukusanyaji wa taarifa za ujasusi za ndani yanafuatilia taarifa ya India kumpiga risasi kiongozi wa kundi linalotaka kujitenga la Singasinga Hardeep Singh Nijjar mnamo mwezi Juni katika tukio lisilo la kawaida katika jimbo la British Columbia. India imefutilia mbali madai ya Trudeau na kuyaita kuwa ya upuzi na kusema kwamba kumfukuza balozi wa Canada ni kulipiza kisasi baada ya Canada kumfukuza afisa wake wa ujasusi wa ngazi ya juu jana Jumatatu. Na Korea Kusini imefanya gwaride la kijeshi la kiwango cha juu, maonyesho ambayo yanafanyika baada ya muongo mzima. Silaha zilizoonyeshwa katika gwaride hilo lililopita katika barabara za Seoul ni pamoja na makombora ya masafa marefu na vifaru. Maonyesho hayo ya Korea Kusini ni kuionyesha Korea Kaskazini kwamba ina nguvu za kutosha kukabiliana na tishio lolote la vita. Yamekuwa ya kuadhimisha siku ya kijeshi ya Korea Kusini ambayo kwa kawaida huwa na shughuli ndogo ikilinganishwa na namna Korea Kaskazini kufanya maadhimisho yake chini ya Kim Jong Un ambaye huhusisha makombora ya masafa marefu. Watu wengi wamejitokeza barabarani licha ya kunyeshewa na mvua kujionoa silaha hizo kwa karibu na kushangilia wanajeshi wao.
Maria, kwa taarifa hiyo kutoka Korea Kusini, nimekamilisha mengineyo kutoka duniani.
Shukran.
Asante.
Naam, ni siku ya Jumanne na katika makala ya afya hivi leo nchini Tanzania, ili kuchochea jitihada za kumaliza tatizo la utapiamlo, uwekezaji katika mazao hasa ya mboga mboga na matunda pamoja na elimu ya lishe umesisitizwa ili kuzipa uwezo kaya maskini kumudu katika upatikanaji wake, hasa wakati huu mauzo ya nje ya mazao ya mboga mboga na matunda yakiongezeka nchini humo. Idi Uwesu anatuarifu.
UNICEF wanaeleza kuwa utafiti wa SMART wa mwaka 2018 ulionyesha asilimia 32 ya watoto chini ya miaka 5 wamedumaa, ikiwa ni upungufu mkubwa kutoka asilimia 35 mwaka 2014. Mikoa iliyoathirika zaidi na udumavu unaozidi asilimia 40 ni Ruvuma kwa asilimia 41, Iringa kwa asilimia 47, Rukwa kwa asilimia 48, wakati Kigoma na Njombe ikiwa na asilimia 42 na 54 mtawalia.
Mtoto anakulaje?
Hali ya utapiamlo si nzuri kwa maana zote katika maisha ya mwanadamu. Brenda Maro ni mtaalamu wa lishe katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Anasema lishe bora ina nafasi kubwa katika makuzi ya mwanadamu kimwili na akili, na inapaswa kutiliwa mkazo tangu mimba inapotungwa.
Ubongo unatengenezwa na lishe bora, ubongo wake uimarike vizuri. Kuna kitu tunaita udumavu. Udumavu unatokea kwa sababu ya mapungufu ya kilishe yanayotokea kwenye hichi kipindi tunachosema siku 1000, tangu mimba kutungwa mpaka mtoto anapofika miaka 2.
Hata hivyo, bado ukosefu wa elimu katika jamii ni kisababishi kikubwa licha ya uwepo wa aina nyingi ya vyakula hapa Tanzania, kama anavyoeleza Dr. Esther Nkuba, kaimu mkurugenzi idara ya mafunzo na elimu ya lishe katika Taasisi ya Lishe ya Tanzania.
Tunapozungumzia uwepo wa chakula sehemu fulani, sio kweli kama kinaweza kikatatua lile tatizo kama hakijatumika inavyopaswa. Huyu mtu amezalisha kweli kila kitu anacho pale. Na Tanzania Mungu ametujalia tuna vyakula vya kila aina, lakini je, tuna vile vile vyakula sisi wenyewe au tunachukua kwenda kuuza? Na hata kama tukitaka kutumia tunavitumiaje? Upishi wake tunapika sawa sawa, tunapika mpaka virutubishi vyote vinapotelea kwa kupikwa sana kwenye hewa au kwenye maji. Mtu mwingine anachukua mboga zake anakatakata, akishakatakata ndo anaziosha. Yale maji ya kijani yanayopotea yale yanapotea pamoja na virutubishi.
Asilimia 70 ya Watanzania wanafanya kazi kwenye sekta ya kilimo. Naibu kiongozi mkuu wa shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID, Isobel Coleman, amesema Marekani imeweka nguvu kupunguza kiwango cha udumavu Tanzania kwa kuwekeza kwenye sekta za kilimo na afya. Ameeleza kuwa USAID imetoa dola milioni 6 kupitia kwa shirika la Gain Tanzania ili kuwekeza kwenye sekta ya mboga mboga na matunda.
So many farmers are now growing crops.
Wakulima wengi sasa wanalima mazao kwa ajili ya kuuza nje, huku hali ya lishe kwa wenyeji bado haijaboreshwa kabisa licha ya kipato kutokana na mazao kuongezeka. Hivyo basi, mkazo wa shirika la Gain ni kusaidia wakulima kulima vyakula bora kwa lishe na hivyo kuboresha lishe yao na kufurahia vyakula hivyo.
Pamoja na jitihada hizi, serikali ya Tanzania kupitia taasisi ya lishe imeongeza mkazo katika kutoa elimu kwa jamii kuhusu lishe bora, lakini imeweka mpango wa kuwekeza kwenye afya za vijana mashuleni, kwa mujibu wa Dr. Esther Nkuba.
Huu ni mpango ambao unaangalia vijana wote walioko shuleni mpaka kuanzia miaka 5 hapo walioko shuleni wanakulaje, watumieje vyakula ambako mboga mboga na majani, mboga za majani zinatiliwa mkazo kwa ajili ya kupata yale madini chuma, lakini pia kuna mkazo wa kutumia vyakula aina mbalimbali kutoka katika makundi yale ya vyakula ili hawa vijana wawe na akili za kutosha, lakini pia waweze kuwa na afya bora kwa ajili ya kuchangia katika taifa na tuwe na vijana wenye tija.
Wataalamu wa afya wanaeleza kuwa athari zitokanazo na udumavu haziwezi kurekebishwa, na hivyo kutaka jamii kuweka msisitizo katika masuala ya lishe, kwani ndiyo hasa yanatoa mustakabali wa maendeleo si tu ya jamii bali hata taifa kwa ujumla. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kwa wapenzi wa michezo, Sunday Shomari yuko tayari hapa studio kwa ajili ya kukuarifu yanayoendelea katika viwanja Vya michezo, Sande.
Shukran sana Mary Mgawe. Na moja kwa moja mechi iliyovunjwa ya wapinzani katika ligi ya Uholanzi Eredivisie kati ya timu za Ajax na Feyenoord itarudiwa bila ya mashabiki kuwepo uwanjani. Hii ni hapo kesho baada ya chama cha soka Uholanzi kuthibitisha. Feyenoord walikuwa wakiongoza bao 3-0 katika dakika 56 kwenye uwanja Johan Cruyff Arena wakati mchezo ulipositishwa, huku mashabiki wa nyumbani wakirusha moto na fataki uwanjani. Mechi itachezwa saa 8 mchana saa za huko bila mashabiki. Mechi ya Ajax dhidi ya FC Volendam iliyopangwa kufanyika Jumatano imeahirishwa, lakini kwenye taarifa yake Ajax wamesema hawakubaliani na uamuzi wa kurudia mchezo huo siku ya Jumatano kwa sababu za msongamano na watazingatia kuchukua hatua kali za kisheria. Na kwingineko, katika mapigano ya karati na ngumi za UFC, Israel Adesanya ameomba radhi kwa kuendesha gari huku akiwa amepata kinywaji baada ya kunywa pombe kwenye chakula cha jioni huko Auckland. Adesanya alikiri kosa la kuendesha gari akiwa amekunywa pombe alipofika mahakamani huko New Zealand na atarudi kwa ajili ya hukumu tarehe 10 Januari. Anasema, nimesikitishwa na uamuzi wangu wa kuendesha gari nikiwa nimelewa, haikuwa sawa, Adesanya alisema. Ninajua kuwa watu wengi wananiangalia na nataka wajue tabia kama hii haikubaliki asilani. Adesanya, mzaliwa wa Nigeria ambaye raia wa New Zealand, alipigwa na Sean Strickland mwezi huu alipopoteza taji lake la uzani katika upambano wa UFC 293. Anasema, nataka kuomba radhi kwa jamii, familia yangu na timu yangu kwa uamuzi ambao nimefanya wa kuendesha gari baada ya kunywa pombe kwenye chakula cha jioni, aliongeza Adesanya. Na kwingineko, katika mashindano ya boti, baada ya vipindi viwili vya mashindano, timu ya Bain Ainley ya Emirates Sail GP ya Uingereza imepata mfululizo na kuongeza taji la Rockwool Italia Sail Grand Prix kwa ushindi wake katika French Sail Grand Prix kutoka wiki mbili zilizopita huko Saint Tropez. Mashindano ya Taranta yalishuhudia ncha mbili za boti, huku mashindano ya Jumamosi yakifanyika katika hali ya upepo mkali na Jumapili katika upepo mwepesi ambao hatimaye ungetoweka na kupelekea mchuano wa fainali utakavyokuwa. Mbio za kuwania fainali zilikuwa na upinzani mkali na baadhi ya boti kushindwa kufikia kikomo cha muda katika mbio za tano. Ilikuwa ni Uingereza, Australia na Marekani ambazo ziliweza kufuzu. Na pongezi nyingi zimeendelea kumiminika kwa mchezaji wa Marekani Megan Rapinoe aliyemaliza kazi yake kama mchezaji wa soka wa kimataifa wa Marekani wiki hii. Ingawa ni tamati ya taaluma yake ya kitaifa, haionekani kama mwisho kwa sababu ya jinsi mchezaji huyu alivyo na anavyosimamia mambo mengi nje ya uwanja wa soka. Akiwa na umri wa miaka 38, mechi ya mwisho ya Rapinoe ilikuja miaka 17 na siku 63 baada ya kuonekana kwa mara ya kwanza kwenye ligi ya wanawake ya Marekani USWNT na kufanya uchezaji wake kwa wanne kwa muda mrefu katika historia ya timu hiyo. Alicheza katika makombe manne ya dunia ya wanawake akishinda mawili, na alikuwa pia sehemu ya kikosi kilichoshinda medali ya dhahabu ya Olimpiki mwaka 2012. Alipachika mabao 63 ya kimataifa na kumweka katika nafasi ya 10 kwenye historia ya ligi ya soka ya wanawake ya Marekani na kufungana na Abby Wambach kwa asisti zipatazo 73. Muda wake wa kucheza soka bado haujaisha. Rapinoe atamaliza msimu akiwa na klabu yake ya OL Reign. Kwako Mary.
Kazi nzuri Sande, shukran. Ama mpenzi mtazamaji, ndio tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo. Tuonane hapo kesho panapo majaliwa. Kwa sasa nikutakie siku mwema.